Tuangazie sasa masuala ya kufungamana na elimu ambapo jumla ya wanafunzi 310,502 watajiunga na vyuo vikuu humu nchini kusomea taaluma mbalimbali baada ya huduma ya uorodheshaji wa wanafunzi wa vyuo kukamilisha shughuli ya usajili. Waziri wa Elimu Julius Migos amesema kuwa kati ya wanafunzi 200,000 ama 244,563 waliofuzu kwa kozi za shahada mwaka 2024, jumla ya wanafunzi 201,695 waliomba nafasi katika viwango tofauti vyuoni. Aidha, aliwahimiza wanafunzi waliohitimu ambao hawakutuma maombi ya kujiunga na taasisi za elimu ya juu kutuma maombi yao, kwani tovuti ya shirika hilo imefunguliwa tena.
Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba leo aliongoza hafla ya uzinduzi wa usajili wa wanafunzi katika vyuo vikuu na vyuo vingine. Ogamba alieleza kuwa shughuli hiyo ilifanyika kwa awamu na kujumuisha wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE mwaka 2024 na miaka ya awali. Awamu ya kwanza ililenga kuwasajili wanafunzi katika chuo cha mafunzo ya matibabu cha Kenya, vyuo anuai vya kitaifa na taasisi nyingine za umma za mafunzo ya kiufundi waliojiunga na taasisi hizo miezi ya Machi na Mei mwaka huu.
In this process, a total of 93,207 applicants were placed in government TVET institutions. Many of these students have already reported for studies for the March and May intake, while the rest will be admitted for the September intake.
Katika awamu ya pili, huduma hiyo iliwaalika wanafunzi kutuma maombi na kujiunga na vyuo vikuu na vyuo vya ualimu kwa masomo yatakayoanza mwezi Septemba mwaka huu. Kulikuwa na nafasi 986,137 za kozi za shahada na stashahada.
In addition to the existing ones this year, one, the government established two additional public colleges, the Kabarnet University College and the Nyandarua University College. More campuses of the Kenya Medical Training College were opened, the newest being the West Pokot campus.
Jumla ya wanafunzi 310,502 watafanya kozi mbalimbali katika vyuo vikuu na vyuo vingine kati ya 244,563 waliopata alama za C chanya na zaidi mwaka 2024.
This number consists of 2024 KCSE cohorts and applicants from other KCSE years. Of the 244,563 candidates who scored C plus and above in 2024, 194,372, which is 80%, have been placed to programs at various levels.
Huduma hiyo iliwasajili wanafunzi 25,034 kwa kozi katika chuo cha mafunzo ya matibabu, hata ingawa 6,750 kati yao walikuwa na alama ambazo zingewawezesha kujiunga na vyuo vikuu. Aidha, wanafunzi 11,636 walisajiliwa kwa mafunzo ya ualimu kwa shule za msingi na sekondari.
10,800 have already been placed in diploma in primary teacher education programs with a capacity of 11,088. A further 836 have been placed in diploma in secondary teacher education with a capacity of 2,735.
Waziri alisema kuwa wanafunzi waliohitimu lakini hawakutuma maombi bado wana nafasi, na akawahimiza kutuma maombi kujiunga na chuo kikuu cha mafunzo ya mtandaoni ili kupata nafasi ya kujiunga. Kufuatia kukamilika kwa shughuli ya usajili wa wanafunzi, kinachosalia ni wanafunzi hao kujiunga na shule mbalimbali. Teresa Mutai nikiripotia Darubini.